Umechafuka kwa dhambi nyingi,
Mungu anakupenda.
Wanadamu wanakudharau,
Mungu anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda.
Je, mizigo inakulemea?
Mungu anakupenda.
Atakutua upate raha,
bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda. Bado anakupenda. Bado anakupenda.
Mungu yupo, bado anakupenda.
Amina.
Hata kama wewe humpendi, yeye anakupenda.
Amen.
Hata kama wewe humwelewi, yeye anakupenda.
Amina.
Whether unajua au ujui, upendo wa Mungu hauna kikomo, unamwagika kwa kila mtu.
Amina.
Bado anakupenda.
Amen.
Jana tulitazama barua ya upendo kutoka kwa Mungu, yaani Biblia. Na tukaishia na Yohana 15:7, ahadi nzuri inayotuambia ya kwamba tukikaa ndani ya Yesu na tukaruhusu maneno yake yakakaa ndani yetu, tukaruhusu neno lake, tukaruhusu Biblia, tukaruhusu mafungu ya neno lake yakapata nafasi katika maisha yetu, tunaweza tukamuomba neno lolote naye akatenda.
Amen.
Sasa watu wamekuwa wakiuliza swali, je, hii Biblia inaweza kuaminika? Na ujumbe wa leo unakuletea sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni je, hii Biblia inaweza kuaminika? Sehemu ya pili ni kwamba yes, Mungu anakuja kusimika ufalme wake hapa duniani. Maana watu wengine wamesema, unajua Biblia ni kitabu tu na mawazo ya watu, wazungu waliandika, walitafuta namna ya kufanya watu waishi vizuri. Sasa ili kuwabanabana watu wakaandika Biblia. Haliwezi likawa neno la Mungu. Na kama neno la Mungu, tunajuaje ni la Mungu? Hivi linaaminika? Hivi ni kweli? Hivi ni amini? Leo ninakuja na habari njema kukwambia ya kwamba upendo wa Mungu kupitia neno lake ni kweli, ni thabiti na linaaminika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kuna njia nyingi ambazo ningeweza kukudhihirishia hilo. Kuna njia nyingi, lakini leo nimechagua kutumia historia na unabii kudhihirisha hilo. Nimejaribu nataka nitumie tu historia ya dunia na unabii wa neno la Mungu. Nikivioanisha hivi viwili, mwishoni utasema kama unabii wa neno la Mungu na historia ya wanadamu vimeoana, hakika hili neno linaweza kuaminika. Twende kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Na ni vizuri nikwambie kabisa ya kwamba kitabu hiki cha Daniel kina jumbe nzito na nzuri ndani yake. Pata muda usome kitabu hiki, ni kitamu. Kuna mtu mmoja aliuliza, Pastor, kwa nini maarifa na utamu wa neno la Mungu ufananishwe na asali? Ni kwa sababu wanadamu hawajui kitu kingine kitamu kuliko asali.
Na Daudi anapoandika anajiuliza nini kitamu kuliko asali? Anasema basi, yani kilicho kitamu kuliko vyote kwa kuwa ni asali, basi hili neno la Mungu ninaweza nikalifananisha na asali. Na nataka nikuhakikishie, angekuwa anajua kingine kuliko asali, angetumia hicho, maana utamu wa neno la Mungu hauwezi ukaelezeka. Sasa kitabu cha Daniel kinaanza katika sura ya kwanza na mfalme wa Babeli aitwaye Nebukadneza ameingia Yerusalemu. Na huyu mfalme wa Babeli aitwaye Nebukadneza katika mwaka 586 kabla ya Kristo alikuwa ndiye mfalme mwenye nguvu kuliko wafalme wote duniani. Yaani alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, amejenga himaya yake, ameweka ngome kubwa. Wanahistoria na wachimbuzi wanasema kwenye ukuta wa ngome uliokuwa unazunguka Babeli, walinzi waliendesha farasi huko juu wakipishana, na hiyo ndio ngome, wakihakikisha kwamba hakuna atakayeweza kupita na kuleta ataki yoyote. Wanatuambia ya kwamba katika enzi za huyu Nebukadneza aliweka miundombinu na barabara ndani ya Babeli ambazo zilikuwa ni way ahead of its era, yani ziko mbele zaidi ya wakati wake. Wanasema huyu Nebukadneza aliweka maji katika nyumba za watu waliokuwa wanaishi Babeli. Mpaka leo hapa duniani, pamoja na maarifa yote na karne ya 21, tupo tunaoishi bila nyumba zenye maji ndani. Lakini kipindi cha Nebukadneza Babeli, kuna nyumba ambazo maji yalikuwa yanatiririka ndani kwenye mabomba mvua, watu wanaoga ndani. Alikuwa ameweka utajiri wa dhahabu na lulu, kila aina ya mali alikuwa nayo. Mwaka 586 kabla ya Kristo, huyu mfalme Nebukadneza akaenda Yerusalem, akapiga Waisraeli pale Yerusalem, akapiga Waisraeli pale Yerusalem, na akawachukua sasa Waisraeli kuwa mateka. Ukisoma Danieli sura ya kwanza fungu la 3 na fungu la 4, anapowafanya Waisraeli kuwa mateka, kuna watu wachache ambao anawahitaji aondoke nao kurudi Babeli ili awatumie. Msomaji wangu na ndugu yangu mwinjilisti Adam Nyando, tusomee Danieli sura ya kwanza fungu la 3 na la 4 inasemaje?
Danieli sura ya kwanza fungu la 3, Biblia inasema, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israel wa uzao wa kifalme
Ndio. Ndio. Aha, sasa sikia, anapo sasa amewapiga Waisraeli na anachagua walio bora ili awabebe aende akawatumie kule Babeli. Na anatoa vigezo. Ninataka kwanza mkiona watu wowote wa uzao wa kifalme chukueni huyo. Nenda kigezo kingine.
na wa uzao wa baadhi ya wana wa Israel
Ehe.
na wa uzao wa kiungwana.
Ehe.
Fungu la 4 anasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Ehe. Aha. Naam. Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Ehe. Aha, sasa usikia. Zipo, anatafuta watu wenye vigezo 6. Kigezo cha kwanza, wawe ni uzao wa ufalme. Kigezo cha pili, wawe ni uzao wa waungwana, loyal people, yani watu ambao hawana kigeugeu. Kigezo cha tatu, wasio na mawaa. Kigezo cha nne, wawe ni wazuri wa uso, hilo nalo lilizingatiwa. Kigezo cha tano, wajuzi wa hekima. Kigezo cha sita, warevu wenye maarifa. Yani anasema mtakapofika Israeli na mkapiga na mkamaliza, tafuteni watu wenye vigezo hivi, na mkiwapata muwalete huku Babeli ili tuweze kuwatumia. Ningekuwa na muda Adam mwinjilisti, ningemwambia hata anayenisikiliza, unapotafuta mchumba, embu vigezo na masharti vizingatiwe. Hapa sikia, yani embu imagine wewe binti unayenisikiliza upate kijana ambaye ni uzao wa ufalme, awe ni muungwana, asiwe na mawaa, awe ni mzuri wa uso, awe na ujuzi na hekima, alafu awe mwerevu mwenye maarifa. Unataka nini tena?
Sasa watu mpo hapa tu, wewe, yani akija mtu haeleweki eleweki, wewe mulevi mulevi umeenda. Sikia watu wa Mungu, weka criteria ya kile unachokitaka. Huyu Nebukadneza hamjui Mungu, lakini anataka vitu vizuri.
Amen.
Sasa twende tukasome Danieli sura ya kwanza fungu la 6. Je, walipatikana?
Danieli sura ya kwanza fungu la 6 Biblia inasema, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Aha, katika hao ambao walikuwa wanatafutwa walikuwemo baadhi ya wana wa Yuda.
Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Aha, anasema vile vigezo vilipokuwa vinatafutwa walikuwepo watu ambao ni uzao wa Yuda, kabila la Yuda, na wamepewa majina. Jina la kwanza anaitwa Danieli, wa pili anaitwa Hanania, wa tatu anaitwa Mishaeli, wa nne anaitwa Azaria. Hao ndio walikuwa wa uzao wa ufalme, hao ndio walikuwa waungwana, hawakuwa na mawaa, walikuwa wazuri wa uso, walikuwa wajuzi na hekima, walikuwa na werevu. Yani Ashpenazi alipotumwa na mfalme, alipowaona hawa wanne akasema hawa wametimiza vigezo na masharti, akawachukua akarudi nao Babeli. Anapofika Babeli, jambo la kwanza analolifanya ni kubadilisha majina yao. Unajua, mtu akitaka kukutumia anakubadilisha jina. Ukisikia tu mume wako anakuita mbwa wewe, ujue huyo sasa upendo umeshaisha, anataka kufanya nini? Kukutumia. Halo, unasikia unaitwa bichwa kubwa wewe, njoo, ujue tu huyo sasa amekuchoka, anataka kufanya nini? Kukutumia. Hawa vijana wanapofika kule Babeli, Danieli sura ya kwanza fungu la 7, wanabadilishiwa majina. Tuone majina wanayopewa.
Danieli 1:7 Biblia inasema, mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Danieli Belshaza, na Hanania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshak, na Azaria akamuita Abednego.
Aha. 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 Aha, hawa vijana majina yao yalikuwa Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria. Wanapofika tu Babeli, Danieli anaitwa Belteshaza, Hanania anaitwa Shadrach, Mishael anaitwa Meshak na Azaria anaitwa Abednego. Sasa hawa vijana wanaanza kufundishwa elimu na lugha ya watu wa Babeli. Wanaenda, wanapewa training, wanapewa mafunzo, maisha yanaendelea. Tunapofika Danieli sura ya pili, shida inatokea. Soma Danieli sura ya pili fungu la kwanza.
Danieli 2 fungu la kwanza Biblia inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Aha, sasa Nebukadneza akiendelea kuwa mfalme, Biblia inasema Nebukadneza aliota ndoto usiku akiwa amelala, usingizi ukaondoka, roho yake ikafadhaika. Nebukadneza anapoota ndoto anafanya nini? Fungu la pili la Danieli sura ya pili.
Fungu la pili Biblia inasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Aha, mfalme akawaambia nini? Fungu la tatu.
Fungu la tatu Biblia inasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake.
Aha, kwa hiyo mfalme ameota ndoto, hajui alichokiota. Anawaita, anawaambia, jamani, nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika, siwezi kuijua tafsiri yake. Nisaidieni, nyie si ndio waganga? Nyie si ndio wachawi? Si ninawalipa kufanya kazi hiyo? Niambieni nimeota nini na mnisaidie tafsiri yake. Shida ya Nebukadneza ni hii hapa. Nebukadneza anapopata vitu vinavyomtatanisha, badala ya kwenda kutafuta majawabu kwa Mungu, anaenda kutafuta majawabu kwa waganga wa kienyeji. Na ngoja nikwambie wewe unayenisikiliza jioni ya leo ya kwamba majawabu ya mashaka yako, majawabu ya vitendawili vyako katika maisha vipo kwa Mungu na Mungu peke yake.
Amen.
Usipoteze muda kwenda kwa waganga, wao na wenyewe wana ya kwao yamewashinda. Usipoteze muda kwenda kwa wachawi, na wenyewe kuna mambo yamewashinda, lakini tunamjua ya kwamba yupo Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Ibrahimu anasema, je, kuna jambo Lililo gumu machoni pako? Hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Amen.
Nebukadneza badala ya kwenda kwa Mungu kutafuta majibu yake, anaenda kwa waganga. Wapo watu ndoa zao zinapoyumba wanakimbia kwa waganga kutafuta majibu. Biashara zinapogoma wanaenda kwa waganga. Ofisini wanapoteswa wanaenda kwa waganga. Leo Mungu amenituma nije nikwambie mimi mtumishi wake ya kwamba kama kuna jambo lolote linalokutatiza, nenda kwa Mungu kwa njia ya maombi, kwa kuwa Mungu anasikia na kujibu maombi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Fungu la 9, mfalme anawaambia nini? Maana anaona hawa watu hawasomeki. Amewaita, amewaeleza, wanatoa maelezo marefu. Fungu la 9, mfalme anawaambia nini?
Fungu la 9 Danieli 2, Biblia inasema, lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo.
Ehe. Ehe. Aha, sasa mfalme anawaambia, nimewaambia nimeota ndoto, sikumbuki tafsiri yake, mnisaidie nikumbuke ndoto na tafsiri yake. Wanatoa itifaki nyingi, mfalme haiwezekani nini. Anasema sikilizeni, msiponijulisha ile nilichoota, ipo amri moja juu yenu. Na fungu la 10 wanaume wakakiri kwamba hapa tumechemka. Soma msomaji, fungu la 10, mwinjilisti Adam.
Fungu la 10 Biblia inasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Ehe. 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 Hawa jamaa wanajifanya mafundi, wanajifanya wataalam wa kusoma nyota, wa kuloga na kufanya uchawi, lakini mambo yanapokuwa magumu wanakiri kwa ndimi zao, hapana mtu yeyote duniani anayeweza kufanya jambo hili. Na mimi huwa nampenda Mungu. Zipo nyakati, mwinjilisti Adam, Mungu anasubiria mpaka wanadamu wote washindwe, ili yeye sasa abaki kusimama kuwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mfalme anasema ha, mnasema hapana awezaye. Soma fungu la 12 usikie mfalme anachowaambia.
12 Danieli 2 Biblia inasema, basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Aya. Mfalme anasema yani nyie, mimi nawalisha, nawalaza, mishahara nawapa, nyumba nawapatia, mnafurahia maisha, hamjui mnachokifanya. Msipo nisaidia wote mnauawa. Na akatoa amri wote wauawe. Sasa mtumishi wa mfalme anaitwa Arioko, anatumwa, nenda kawakusanye waue. Wanapopita pita huko wanakumbuka tena wapo wengine wenye hekima walitafutwa kule. Si mnakumbuka tulisema wenye hekima? Wapo nani? Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego, na wenyewe waletwe wauawe. Arioko anaenda kwa Danieli, anamwambia Danieli, sasa nakuchukua unaenda kuuawa. Danieli anauliza kwa nini naenda kuuawa? Mfalme ameota ndoto, hamna anayeweza kutafsiri ndoto yake wala kumwambia alichoota. Danieli anasema hilo tu. Danieli anasema nipeni muda. Soma Danieli sura ya 2 fungu la 17 na 18. Danieli anafanya nini?
Danieli 2:17 Biblia inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
18 anasema, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
18 anasemaje? Ndio napenda hilo. Aha. Haleluya.
Amen.
Unaona, mfalme ameota ndoto ajui, anaenda kwa waganga. Danieli anapopewa kitendawili asichoweza kukitatua, anawakusanya wenzake. Danieli 2:18 anasema hawakusanyi ili watafute njia za uongo uongo, anawakusanya ili waombe kwa Bwana wapate rehema na kutatua ile ndoto.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie, kama kuna giza giza lolote katika maisha yako, kuna utando wa mashaka, kuna mambo usiyoyaelewa, kuna vitu huvijui, kuna mambo natamani kuyafahamu, kuna nguvu zinazokufunga, usiende kwa yoyote yule, nenda kwa Mungu kwa njia ya maombi.
Amen. Amen.
Anasikia na kujibu maombi.
Amen.
Ninasema hivi, bado anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Danieli anaomba. Anapoomba anamuita yule Arioko aliyeambiwa kawatafute Wale wote wenye hekima na waganga wote tuwaue. Anaambia Arioko, nimepata jibu la mfalme. Utasoma kwa muda wako Danieli 2:20 mpaka 25. Anaambia nipeleke kwa mfalme nimpe majibu yake. Danieli anapelekwa kwa mfalme. Hiyo ni Danieli sura ya 2 mstari wa 26. Anapelekwa mpaka kwa mfalme. Sasa anamwambia mfalme, tayari majibu yako ninayo. Soma Danieli 2:27 mpaka 30. Danieli anaanza kumpa mfalme majibu. Soma msomaji.
Danieli 2:27 Biblia inasema, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme.
Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Ndio unasikia sasa Danieli anamwambia ile siri aliyouliza mfalme wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme. Ndio wachawi, ndio haya.
Wachawi wala waganga wala wanajimu. 28 anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ehe. Mhm. Haleluya. Haleluya. Sasa unaona kinachotokea.
Amen.
Danieli anapofika anamwambia mzee, ulikosea kwenda kwa waganga wa kienyeji, ulikosea kwenda kwa wachawi. Hakuna anayeweza kufanya hicho. Ninakwambia hivi, yupo Mungu wa mbinguni afunuaye siri za wanadamu.
Amen. Amen.
Hivi kwa nini watu huwa mnakosa usingizi wakati mnaye Mungu anayeweza kufunua mambo ya maisha yako? Kwa nini watu mnapata stress na depression, misongo, mumenuna wakati zote, wakati yupo Mungu anayeweza kufunua siri katika maisha yako? Ngoja nikwambie jioni ya leo, kuna jambo lolote unatamani kulipata kutoka kwa Bwana, yupo Mungu anayefunua siri za wanadamu.
Amen. Amen.
Haleluya, yupo Mungu.
Amen.
Na nampenda Danieli, anapofika ameshapata majibu, aanze kusema mfalme, kwa nini hukuniita kwanza?
Amen.
Si ungeniita mimi, tupo hapa wataalam. Haanzi kujisifu. Danieli anapopata fursa tu ya kusimama kwa mfalme, cha kwanza anatoa sifa kwa Mungu.
Amen.
Tupo tunaopenda kujisifusifu. Ukipata kakazi kazuri, hey, interview niliipiga. Wewe, wanaojua Kiingereza ni wengi zaidi yako. Ukipata jambo lolote jema, mbaraka wowote, wakikuuliza umewezaje, waambie yupo Mungu wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda umeisha, twende fungu la 31, Danieli sura ya 2. Danieli anaanza kumwambia mfalme ile siri. Soma Danieli 31 mpaka 35. Twende.
Danieli 2:31 Biblia inasema,
Danieli sura ya 2 mstari wa 31 mpaka 35.
wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Mhm. Aha. Aha.
32 anasema, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Ndio. Mhm. Aha. Mhm. Ya udongo. Fungu la 34.
34 Biblia inasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Ehe. Mhm. Naam. Soma 35, 35, fungu la 35.
35 Biblia inasema, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande, pamoja vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Mhm.
Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Mhm. Haleluya.
Amen.
Danieli sasa amefika mbele za mfalme, anaambia mfalme, ulichokuwa unataka hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna nani anayeweza kukwambia. Yupo Mungu anayefungua siri katika maisha ya wanadamu. Na anamwambia mfalme, wewe ulichoota na umesahau mzee, uliota sanamu kubwa. Hilo sanamu lilikuwa lenye kutisha. Ehe, sanamu lenyewe lilikuwa na kichwa cha dhahabu, lilikuwa na kifua na mikono ya fedha.
Ilikuwa na tumbo na viuno vya shaba, ilikuwa na miguu ya chuma, nyayo zake zilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Halafu likatokea jiwe ambalo halijachongwa na mikono ya wanadamu, likaipiga ile sanamu, likasagasaga dhahabu, fedha, chuma na udongo, kila kitu, ikawa kama vinavyopeperushwa wakati wa hari. Anapomwambia mfalme, yani ninapata picha, mfalme anatingisha kichwa, anasema naam, naam, ni kweli, ni kweli, hiyo ndiyo ilikuwa ndoto yangu. Haleluya.
Amen, amen.
Sasa Danieli, unajua watu wa Mungu siku zote huwa wanaenda hatua ya ziada. Danieli anamwambia mzee, sitakwambia tu sanamu uliloliota. Mungu hajanifunulia ulichokiota tu, amenipatia na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Danieli anaanza kumtafsiria mfalme.
Amina.
Tusome Danieli sura ya 2 mstari wa 35 mpaka wa 43. Tafsiri ya ile ndoto, tafsiri ya ile sanamu ni nini? Danieli 2:35 mpaka 43. Soma msemaji.
Biblia inasema kuanzia 35, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Ndiyo, fungu la 36.
36 anasema hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Halo,
Wewe e mfalme, umfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ndiyo. Naam. Naam.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Aha, umeona ameanza kumwambia mfalme, wewe ni mfalme na Mungu amekupatia ufalme. Na nataka unoti hilo, ningekuwa na muda. Anamwambia ufalme ulionao haujajitwalia kwa nguvu zako, ni Mungu ndiyo aliyekupatia. Oneni mtazamo wa Danieli kumrudishia Mungu utukufu na sifa kwa mafanikio yote. Amekupatia vyote vilivyopo hapa duniani, wewe ndivyo unavyoviongoza, na kwa sababu ufalme wako una nguvu, wewe ndiwe kichwa cha dhahabu. Naam, fungu la 39 anasemaje?
Sasa anasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Ehe. Naam.
40 anasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Naam.
Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. 41 anasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika na udongo wa matope.
Aha, unaona sasa, kwanza anaanza kumtafsiria, anamwambia wewe ndio kichwa cha dhahabu kwa sababu una nguvu na mamlaka, lakini utakuja ufalme mwingine mdogo baada yako utakuchukua, nao utatawala kwa muda wake. Utakuja mwingine mdogo kuliko huo, utatawala, utachukua. Baada ya hapo utakuja ufalme wa nne mwingine mdogo, utatawala. Baada ya hapo tutaenda kwenye kipindi cha chuma na udongo pamoja. Na the funny thing au the irony au ambacho unatakiwa kugundua ni kwamba ile sanamu inaanza na dhahabu juu, mwisho inaishia na udongo. Yaani ni kana kwamba vito vinashuka thamani kwa kadri sanamu inavyoshuka chini. Yaani kichwa kilikuwa cha dhahabu, sijui kifua shaba, sijui nini, unaenda unaenda, mwishoni unamaliza na udongo. Udongo hauna thamani, lakini dhahabu ina thamani kubwa.
Yes.
Na ndio hicho anachosema ya kwamba Nebukadneza, itakayokuja kukupindua itakuwa ni nguvu ndogo kuliko wewe. Huu ni unabii ambao Danieli anampatia mfalme. Na ngoja nikwambie, kama unabii huu unavyotolewa na Danieli ndivyo unavyotokea katika historia za wanadamu. Na sasa nataka nikwambie, hii tumesoma neno la Mungu, lakini nenda kapime hiki tulichokisoma na vitabu vya historia, utagundua. Kwa nini? Kwa sababu mfalme Nebukadneza Alitawala na Babeli ilitawala dunia kuanzia mwaka 605 kabla ya Kristo mpaka mwaka 539, ukawa ni mwisho wa utawala wake. Ukaja ufalme mdogo unaoitwa ufalme wa Uamedi na Uajemi. Ni ufalme mdogo kuliko wa Babeli, lakini ulikuja kumpindua kama neno la Mungu lilivyosema. Wamedi na Wajemi wakatawala dunia kuanzia mwaka 539 mpaka mwaka 331 kabla ya Kristo, kama neno lilivyosema. Unapofika mwaka 331 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, unapinduliwa ufalme wa Wamedi na Uajemi, unaingia ufalme wa Wayunani ambao ulitawala mwaka 331 kabla ya Kristo mpaka mwaka 168 kabla ya Kristo. Huu nao unafika muda unapinduliwa, unakuja ufalme mwingine unaitwa ufalme wa Rumi ambao ulitawala mwaka 168 kabla ya Kristo mpaka mwaka 476 baada ya Kristo kuja. Na baada ya hapo Rumi inagawanyika, haipinduliwi, inagawanyika. Mwaka 476 inagawanyika, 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 kama vile ambavyo nyayo za sanamu ile zilionekana ni za udongo na chuma, ndivyo inavyogawanyika. Inagawanyika kwenye mataifa 10 ya bara la Ulaya. Unapoongea Ufaransa, unapoongelea Italy, unapoongelea Switzerland, Swiss, unapoongea Ureno, unapoongea nchi kama German, unapoongea Uingereza. Hizi ndio nchi ambazo ziligawanyika gawanyika. Kwa hiyo kile ambacho Danieli alimwambia mfalme Nebukadneza miaka 600 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo kinatimia na kinatimia hata leo kwenye historia ya wanadamu.
Amen.
Na haya nayo yasema Daniel, mwinjilisti Nyando, usiyapime tu kwenye neno la Mungu, kasome kitabu chochote cha historia, kitakwambia Babeli ilipinduliwa na Uamedi na Wajemi, Wamedi na Wajemi walipinduliwa na Wayunani, Wayunani wakapinduliwa na Rumi, kama ilivyoandikwa kwenye neno la Mungu.
Mm, mm, Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ngoja nikwambie, ndio maana nasema Biblia inaweza kuaminika.
Mm, mm,
Haya tunayoyasoma ndiyo historia ya ulimwengu huu.
mm,
Sasa na I'm so excited na muda sasa unaniishia, sijui nifanyeje, lakini ngoja nikwambie sasa.
mm,
Hizi falme ziliongozwa na wanaume kwelikweli. Ufalme wa Babeli uliongozwa na Nebukadneza. Ufalme wa Wamedi na Wajemi ukaongozwa na Dario. Ufalme wa Yunani uliongozwa na Alexander the Great. Huyu mwanaume alikuwa balaa. Akiwa na umri wa miaka 32 alikuwa ameikonka dunia yote.
mm,
Lakini ndio ujue vinavyoongozwa na mwanadamu huwa vina mwisho. Pamoja na kukonka dunia yote, alishindwa kucontrol tamaa ya kilevi na akauawa kwa pombe. Yaani mwanadamu mwenye uwezo wa kukonka dunia yote, maji yaliyochanganywa na kemikali yakaondoa maisha yake. Vinavyotawaliwa na mwanadamu huwa vina mwisho. Hii Rumi iliongozwa na Augustus. Jamaa alikuwa na nguvu. Ndio mwezi wa August umepewa jina baada yake, na akasema kwa sababu huu mwezi umepewa jina after me. Yani hii Augustus ndio ilizalisha mwezi August. Akasema huu mwezi lazima uwe na siku 31. Wakaondoa siku kule kwenye mwezi wa pili, wakaweka kule kwenye mwezi wa 8, kwa sababu kuna mwanaume aliyekuwa anatawala dunia. Walikuwa ni wanaume kweli kweli, lakini pamoja na umwamba wao ilifika mahali wakang'olewa. Mataifa yale 10 yakagawanyika ya Ulaya, yakagawanyika na watu wakajaribu kuitawala dunia baada ya mataifa kugawanyika. Ndio unasikia sasa wakina Hitler kupitia Jerumani wakataka kuicontrol dunia yote. The First World War, the Second World War ni determination za kuitawala dunia. Lakini unabii unasema ya kwamba baada ya mwaka 476 hakuna nguvu moja itakayoitawala dunia. Yaani watajaribu na watashindwa. Hitler na nguvu zake zote kashindwa. Papa Francis Pius wa pili na nguvu zake zote akashindwa. Haiwezekani. Na akasema sasa wakishindwa kuitawala dunia watajaribu kuiunganisha dunia. Ukiangalia haya mataifa 10 yanayotajwa ambayo ni nyayo za ile sanamu ambazo ni chuma kimechanganyikana na udongo, ni mataifa ya Ulaya na yanajitahidi kujiunga kwa kitu kinachoitwa Umoja wa Ulaya, European Union. Lakini pamoja na kuungamanikana hawawezi, maana neno Neno la Mungu limesema katika Danieli ya kwamba Danieli sura ya 2 mstari wa 42 na 43 ya kwamba watajaribu kuungana, lakini kama chuma kisivyoweza kuchanganyikana na matope na udongo, hawataweza. Haleluya, hawataweza.
Amen. Amen. Amen.
Na utagundua sasa hata hii European Union badala ya kuwa na nguvu inakosa nguvu. Juzi Waingereza wamejitoa. Yaani Uingereza ni moja ya super power kwenye European Union, wamejitoa. Kwa nini? Kwa sababu unabii unatimia. Na ngoja nikwambie, hakuna siku itawezekana. Tumejaribu tu hapa na East Africa inatupiga chenga. Miaka inaenda, miaka inarudi, miaka inaenda, miaka inarudi. Oh, tutumie passport moja wapi? Tutumie fedha moja wapi? Tuwe na rais mmoja wa East Africa wapi? Watajaribu kuungana lakini hawataweza. Kama chuma isivyoweza kuungana na udongo, ndivyo haitawezekana. Neno la Mungu linatimia katika siku zetu. Na ndio nikifika hapa ninasema Danieli aliyaona haya mwaka 586 kabla ya Kristo, yanatimia leo.
Amen.
Hakika hili neno la Mungu ni kweli, ni amini na ni thabiti.
Amen. Amen.
Sasa tumalizie mafungu ya mwisho. Baada ya Danieli kuelezea sanamu kuanzia kichwa mpaka unyayo, fungu la 43 anaongelea sasa fungu la 44 na 45 anaongelea jiwe ambalo halikuchongwa na mikono ya wanadamu. Hebu soma pale Nyando, Danieli sura ya 2 fungu la 44 na 45.
Danieli sura ya 2 Biblia inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
45 anasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakavyokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Haleluya. Sasa Danieli anamwambia mfalme, umeiona sanamu, lakini tumeliona pale jiwe ambalo halijachongwa na mikono ya mwanadamu.
Amen.
Kule tuliambiwa litaijaza dunia kama milima milima. Huku anatoa tafsiri, anasema lile jiwe ambalo litapiga sanamu na kuisagasaga chuma, udongo, kusagasaga shaba, kusagasaga dhahabu, ndiyo ufalme wa Mungu utakaovunja falme zote za wanadamu, halafu Mungu mwenyewe ndiye atakayetawala kwenye ufalme huo.
Amen.
Na ufalme huo hauna mwisho. Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza ukasema, Pastor, ninajuaje kama huo ufalme wa Mungu kweli utakuja uvunjevunje falme hizi za wanadamu? Jibu ni rahisi. Kama Babeli walipita, Waamedi na Wajemi wakapita kama neno la Mungu lilivyosema. Halafu wakaja tena hawa Wayunani wakapita kama neno la Mungu. Rumi ikapita kama neno la Mungu. Mataifa ya bara la Ulaya yale 10 yakagawanyika, matatu yakapotea yakabakia 7. Ndivyo hivyo hivyo. Ndivyo hivyo hivyo ufalme wa Mungu utakavyokuja. Na ngoja nikwambie, siku yaja ambapo Mungu atang'oa serikali za wanadamu, atang'oa falme za wanadamu. Siku yaja ambapo Mungu atasimika ufalme wake mwenyewe.
Amen.
Na unaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21, Biblia inasema katika ufalme huo wa Mungu hapana machozi, hapana kifo, hapana vilio.
Amen.
Mambo ya kwanza yote yamekwisha pita, na tazama ameyafanya mambo yote kuwa mapya.
Amen. Amen.
Mungu mwenyewe atatawala na Mungu atakaa na watu wake.
Amen. Amen.
Mimi ninataka kukwambia, ninausubiria ufalme huo kwa hamu. Na wewe kama unausubiria, liwe ombi lako jioni ya leo, liwe ombi langu ya kwamba Mungu anapoondoa falme za wanadamu na anaposimika ufalme wake, mimi pia niwe sehemu ya ufalme wa Mungu unaokuja.
Amina. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana akubariki jioni ya leo na kukutunza. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukupatia amani. Bwana akufadhili. Bwana abariki kazi za mikono yako na abariki uzao wa matumbo yako mpaka siku ile atakaposimika ufalme wake.
Amina.
Ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen. Asante sana mchungaji. Mpenzi msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na ujumbe jioni ya leo. Tutafurahi kusikia kutoka kwako kwa maswali, pengine kuna mahali ungependa ufafanuzi zaidi, ama unahitaji maombi ama ushauri, tupigie ama tuandikie. Namba zetu ni 0755 758070. Ndarudia tena 0755 758070 au 0652 23 32 32, 0652 23 32 32. Tupigie, tuandikie, tutafurahi kusikia kutoka kwako. Tunapoahirisha kipindi hiki na kukualika kesho tena saa 12 jioni, tufunge macho tunapofunga kwa ombi jioni ya leo. Baba mwema unaishi mahali pa juu mbinguni, leo tena jina lako limetukuzwa kupitia Praise Power Radio. Yesu Kristo, wewe ambaye unaweka falme za wanadamu kwa nyakati zake, wewe ambaye una control majira na wakati, tumesikia kwamba saa inakuja ambapo jiwe litakuja kuvunja vunja sanamu yote. Maana yake ni kwamba mfalme utakuja na kuondoa mbali falme za kibinadamu. Ufalme wako wenye haki, ufalme wako ambao unamejawa na upendo, utatawala milele na milele.
Yes. Amen.
Kristo Yesu, jioni ya leo ni ombi letu kwamba sisi na kila anayetusikiliza tuwe sehemu ya ufalme huo. Tunajua kwamba unaandaa makao na unapokuja kusimika ufalme wako unakuja kuwakomboa wateule. Na muombea msikilizaji akawe sehemu ya wateule wale.
Amen.
Namwombea kila mmoja Yesu anayesikia sauti jioni ya leo, msaidie aweze kuishinda dhambi. Dhambi ambayo imetugaragaza kwenye matope, kwako hakuna kinachoshindikana. Umesema kwamba zijapokuwa nyekundu kama damu, tazama zitakuwa nyeupe kama theluji.
Yes.
Tusamehe, tutakase, tupe uwezo, tuwe sehemu ya ufalme wako ambao utausimika siku chache zijazo. Bariki kituo hiki, bariki vipindi vijavyo. Tukutanishe tena kesho jioni, twaomba kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayeamini na aseme amen.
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 Ninatuma ujumbe huu kukukaribisha katika mahubiri ya Injili ambayo yatakuwa yanarushwa na Praise Power Radio 99.3 kila siku kuanzia saa 12 jioni. Mahubiri hayo yatakuwa na neno kuu linalosema bado anakupenda. Fungu ambalo litakuwa ndio linajenga muktadha litakuwa ni fungu la Warumi sura ya 5 na fungu la 8 linalosema ya kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu. Mahubiri hayo yataanza kurushwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020. Jiunge pamoja nasi kila siku saa 12 jioni upokee baraka hizo ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yako. Asante sana na Bwana akubariki.